Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, wengi tumeshuhudia kitu ambacho kimempata mwanadada Kajala baada tu ya picha yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha akiwa ameumia vibaya sana, na watu wengi wakawa wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kimempata mrembo Kajala, nini ambacho kimemtokea, amepigwa au amefanywa nini, kwa nini uso umemvimba kiasi hiki mpaka kusababisha hofu kubwa kwa mashabiki. Ni nini ambacho kimempata Kajala? Sasa siku ya jana Juma Lokole aliruka live kupitia ukurasa wa Instagram na kuongelea swala hilo waziwazi na kudai kuwa kitu ambacho kinaendelea kumtesa Kajala basi ni kujiona mtoto. Kajala kwa sasa hivi amekwisha kuwa mtu mzima. Sasa tukio ambalo limemtokea Kajala bwana, alienda klabu. Sasa baada ya kwenda klabu akawa amelewa sana, na ukizingatia hakwenda na company. Sasa baada ya kulewa akaanzisha vurugu na kupigana sana, na ikapelekea akapigwa kama ambavyo sura yake inaonekana, amechakazwa kweli kweli, na unaambiwa ugomvi aliyouanzisha basi ni ugomvi wa mwanaume, yani alimchokoza mwanaume na wakapigana sana hapo klabu, na baadaye basi wakatokea tu watu ambao wanamfahamu wakampeleka nyumbani. Sasa baada ya kumpeleka nyumbani mtoto wake Kajala pamoja na mkwe wake Marioo wakamkimbiza hospitalini. Baada ya kumkimbiza hospitalini, watu wengi sasa wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemtokea. Sasa jana Juma Lokole akaanika waziwazi kuwa Kajala alipigwa klabu na ugomvi huo aliuanzisha yeye peke yake kwa kumchokoza huyo jamaa na kumpiga. Sasa Kajala alidhani huenda kuna haki ambayo itatendeka, na ndiyo maana akaamua kujiposti kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu kuhitaji kumshtaki yule jamaa ambaye alimpiga. Lakini unaambiwa huyo jamaa ambaye Kajala walipigana naye basi ni mtu mkubwa tu ambaye alikuwa ameamua na yeye kutulia maeneo yake fulani. Hivyo basi Kajala hana nguvu ya kumshtaki huyo mtu, na ndiyo maana mpaka sasa hivi swala hilo limeendelea kuwa kimya kimya. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi, mtoto wake na Kajala ambaye ni Paula ametafutwa na waandishi wa habari ili mradi tu kueleza ni kitu gani ambacho kimempata mama yake, licha ya kwamba Juma tayari alikwisha anika swala hilo kuwa Kajala alipigana klabu. Sasa moja kati ya mwandishi wa habari alimuuliza Paula kwamba anajisikiaje kumuona mama yake katika hali ile ambayo anaipitia kwa sasa hivi. Paula alijibu swali hilo na kudai kuwa kitu ambacho kinamuumiza sana yeye basi ni kuendelea kumuona mama yake anafanya yale mambo ambayo sio ya umri wake. Yeye kama mtoto anatamani kumuona mama yake anasimama katika nafasi yake kama mama, lakini pia kwa sasa hivi ni bibi. Ukiangalia Paula amemletea mjukuu ambaye ni Amara aliyezaa na Marioo, lakini bado Kajala ni kama vile haelewi wala haoni na anaendelea kula raha zake huku na kule. Umri wa Kajala sio umri wa mwanamke kwenda klabu alafu kufanya ugomvi na kupigana kama ambavyo yeye amefanya. Sasa Paula imemuumiza sana swala hilo na kudai kuwa mpaka kesho ataendelea kumuomba mama yake na kumsihi sana aachane na mambo ya ujana, aamue tu kutulia. Kwa sasa hivi yeye ni bibi, at least hata akae na mjukuu wake nyumbani, wacheze huku na kule kuliko kwenda kufanya vitu vya kitoto kama ambavyo alienda kuvifanya, na matokeo yake ameumizwa kiasi kile, na kwa sasa hivi yupo hospitalini anaugulia maumivu yake. Lakini pia swali lingine ambalo Paula aliulizwa ni kwamba kwa nini asiamue kuishi na mama yake hapo nyumbani. Huenda mama yake angetulia sana endapo wangeishi pamoja hapo nyumbani kwa Marioo. Sasa Paula aliongelea swala lile na kudai kuwa anapenda sana aishi na mama yake pamoja, lakini yeye mama yake binafsi ndiyo mtu ambaye hataki kabisa kuishi hapo nyumbani kwao. Yani Paula na mume wake Marioo wanaishi pamoja, lakini mama yake ambaye ni Kajala anaishi peke yake, amepanga katika apartment yake. Sasa Baada ya swali hilo kuulizwa Paula akadai mama yake amekuwa ni mtu ambaye anahitaji maisha ya uhuru sana na hahitaji kabisa kuishi nao hapo nyumbani kwa pamoja, kwa sababu huenda kuna mawazo ambayo yanamsumbua au stress zinamsababishia mpaka kupelekea hatua ya yeye kuamua kwenda kujiliwaza huko klabu na kusababisha matatizo makubwa kama haya ambayo ameyasababisha. Lakini mama yake ndiye mtu pekee ambaye hahitaji kuishi na mwanae hapo anapoishi. Lakini ukiangalia ni sahihi Kajala kuishi kwa Marioo, basi sio kitu sahihi sana, licha ya kwamba Paula yeye anatamani kuishi na mama yake ili mradi tu aweze kumcontrol vitu ambavyo anavifanya, basi unaweza kusema ni overstress, kwa sababu Kajala amekuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, anafanya vitu vyake fulani, lakini kwa sasa hivi ni kama vile kuna mawazo fulani ambayo yanamtesa na anahitaji usaidizi wa haraka sana. Huenda hata akakutana na mwanasaikolojia, kuna kitu ambacho kinaweza kupungua kwenye kichwa chake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Paula mtoto wa Kajala kuzungumza waziwazi kuwa anaumia sana mama yake kuendelea kufanya mambo ya kijana, lakini pia kukesha kwenye maklabu sio jambo zuri kwa umri wa mama yake. Angetakiwa atulie nyumbani na mjukuu na sio kwenda kukimbizana na vijana huko kwenye maklabu. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.